Paul Mshelia na mke wake waliamka siku moja mwezi Machi na habari za kusikitisha kwamba mtoto wao wa kiume ametekwa akiwa katika chuo cha forestry huko jimboni Kaduna. Yahaya Mshelia alitekwa pamoja na wenzake wengine 38 na kutembea porini kwa siku 21 huku akipumzika sehemu chache tu.
Yahaya Paul from Federal Forestry and Mechanization. Please. If you get tired, they just kill you and continue moving.
Ukichoka wanakuua na kuendelea mbele. Huwezi kusema nimechoka, watakuua.
You can't just say you're tired.
Kwa hivyo hata kama umechoka namna gani, lazima uendelee kutembea.
They waste anyhow. So no matter how tired you are, you just have to keep moving.
Aliachiwa mwezi Mei pamoja na watoto wawili wa Frida Isani, Victory na Rejoice Sani, ambao walikuwa katika kundi la waliotekwa. Wakati walipokuwa wakishikiliwa, watekaji nyara waliwasiliana na uongozi wa shule na kudai dola milioni 1.2 kutoka serikalini.
When they told us that they don't need our parents' money,
Walipotuambia kuwa hawahitaji pesa kutoka kwa wazazi wetu, tulipata nafuu kwa sababu tuliona kama ni serikali basi hatutakaa kwa muda mrefu.
Lakini serikali haikulipa fedha hizo na wazazi walilazimika kujadiliana na watekaji nyara kuhusu malipo hayo. Serikali ya Nigeria inapinga ulipaji pesa kwa watekaji nyara ikisema kwamba hilo linawafanya watekaji nyara kuwa na nguvu zaidi. Hivi sasa wabunge wanatarajia kupiga kura kuhusu muswada huu uliowasilishwa mwezi uliopita kuwaadhibu wale wanaowalipa watekaji nyara kuchukuliwa sheria ya hadi miaka 15 gerezani. Mtaalamu wa masuala ya usalama Ebenezer Oyetakin anaunga mkono serikali.
It is a very difficult decision.
Ni uamuzi mgumu sana, lakini ni uamuzi muhimu kuchukua, kwa sababu unapolipa pesa hizo, labda naira milioni 500 ama 800 za Nigeria, unawapa nguvu kununua silaha zaidi, na ni vitu kama hivyo vinavyowapa nguvu wengine wanaotaka kufanya mambo kama hayo.
Others who will also want to venture into it.
Lakini wazazi wa waathirika wa utekaji nyara kama Frida Isani wanapinga suala hili.
It is better I do it.
Ni vyema nifanye hivyo mtoto wangu aachiliwe. Acha serikali nikamate na tutakutana mahakamani.
Let the government arrest me. Then we meet in court.
There is no how we fold our hand.
Hakuna namna tutakunja mikono yetu na kuwaangalia watoto wetu msituni, halafu unatuambia yeyote atakayejadili maisha ya mtoto wake na watekaji nyara atashtakiwa.
Will be persecuted.
Makundi ya watekaji nyara yamekuwa yakifanya vitendo hivi kwa wanafunzi mara kwa mara katika shule za kaskazini mwa Nigeria. Takriban wanafunzi 1,000 wanakadiriwa kutekwa nyara toka mwezi Disemba, huku wengi wakiwa wameachiliwa, lakini hatma ya wale wanaoshikiliwa bado haijulikani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.